Kuwa na mtandao wa kasi sana barani Afrika na mojawapo ya nchi zilizo na mtandao nafuu. Haya ni kulingana na ripoti ya mwaka 2017 kuhusu matumizi ya mtandao. Mwanahabari wetu Mwihaki Njogu anatueleza jinsi hali hii imechangia wanaotoa huduma kuimarisha zaidi huduma zao.
Uwezo wa kuwa na mbinu za kisasa za mtandao pamoja na uboreshaji wa miundo misingi ni mojawapo ya masuala makuu ya kila kampuni inayojihusisha na huduma za mitandao. Hii ilipelekea uvumbuzi mpya wa kampuni ya Orange ambayo sasa ni Telkom Kenya kwa minajili ya kuinusuru kutokana na kusambaratika kwa kampuni hiyo. Kwa sasa Telkom Kenya imepanda ngazi na kuwa kati ya kampuni ya mitandao inaaminika nchini Kenya. Mapema mwaka huu kampuni hii ilitoa shilingi bilioni 1 ili kupanua huduma zao za mtandao ya 3G na 4G kote nchini. Usimamizi wa Telkom umefafanua bayana kwamba kampuni hii itajitahidi kuhakikisha kuwa Wakenya wameienzi na kuipokea huduma zake kwa mkono mkunjufu. Huku haya yakijiri, kampuni ya Safaricom imeshirikiana na ile ya Bupas katika uzinduzi wa teknolojia ya kukata tikiti kupitia mtandao na kulipa na M-Pesa.
And official angle of the
Wycliffe Omondi, mmoja wa waanzilishi wa Bupas, ana imani kuwa wasafiri watakuwa na wakati mwepesi wanapokata tikiti na kupanga usafiri. Sasa hivi huduma hii imejumuisha kampuni tano za usafiri zikiwemo Easy Coach, Modern Coast, Greenline, Palmas na East African Shuttles. Muungano huu unanuia kushirikiana na kampuni nyingine 20 kabla ya mwisho wa mwaka. Mwihaki Njogu, KUTV.